Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Waislamu tuko katika neema kubwa, neema ambayo kwamba haina mfano, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi Waislamu ili tuweze kubadilika. Ndio wenye kusema wanasema Ramadhanu shahru taghayyuri, Ramadhani ni mwezi wa kubadilika. Ubadilike katika pale ulipo. Ilikuwa miezi iliyopita ni mwema, wasali, wasoma Qur'ani, watoa sadaka, wakaa itikaf. Badilika tena, yani kwa maana zidisha, usibaki pale pale katika ibada ambazo kwamba ukizifanya katika miezi ya malamtana kwa kiasi kile kile ukabaki katika mwezi wa Ramadhani, itakuwa umehasirika. Ni ubadilike, ufanye marudufu namna ulikuwa ukifanya malamtana uzidishe, kwa sababu Ramadhani ni fursatun saniha, ni fursa iliyokuwa wazi iliyokutokea wewe ambayo umeipata. Kama ulikuwa katika malamtana umehadaika na nafsi, umehadaika na hawa, umehadaika na shetani, basi patiliza mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa ataghayyur, kubadilika. Ikiwa hukubadilika katika mwezi wa Ramadhani, basi jihisabu wewe ni miongoni alkhasirin, wenye kukhasirika. Ramadhani ni mausimu albidaati rabiha, ni musimu wa biashara za faida. Usikalie nyuma, jitokeze katika kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani. Wata biashara na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani kwamba utapata thawabu nyingi, hata biashara za kawaida. Watu wote wale matajiri hupigania kufanya biashara katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa baraka. Hata biashara zao huingia baraka. Pigania ufanye biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan ni mwezi wa takhrij al-abtal, ni mwezi ambao wa kutoa mabingwa, mashujaa, wacha Mungu. Ni mwezi huu na Ramadhani ndio kulia, ndio jamia, ndio masna, kiwanda ambayo takutengeneza wacha Mungu. Wacha Mungu katika kutengenezwa kwa wingi, Mwenyezi Mungu huwatengeneza katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kulia ambayo kwamba inatoa Wengi wacha Mungu, lakini mpaka utake, mpaka uamue, uwate muawiqat, pamoja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziziwia zote hizo. Shetani amefungwa fungwa kabisa, hakuna kushawishi na mengineo na mengineo. Kwa hivyo tubadilikeni katika hunu mwezi wa Ramadhani, ni ayama maadudat, masiku machache, siku machache tu, lakini pato lake ya miaka na miaka. Yatosha tu kwa Lailatul Qadri peke yake, hata masiku mengine Lailatul Qadri. Fikirisha wewe Ramadhan. Ramadhan ni fursa tu ya umri wako iliyokuwa mzuri. Wenye kusema wanasema huna masna'ul abtali yasna'u ummatan. Huna hapa katika mwezi wa Ramadhani, masna'ul abtal ndio kiwanda, ndio factory, pahala pa kutengenezwa wacha Mungu hapa katika mwezi wa Ramadhani. Yasna'u ummatan, mwezi wa Ramadhani unaunda umma, kuwatoa katika hamajia, kutoa katika hawa nafsi, kuwatoa katika upotevu, kuwaleta katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayanfukhu fiha quwwata ar-ruhi wal fikri. Ramadhan hupuliza kwa ile umma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala quwwata ruhi wal fikri, nguvu za roho na fikra. Roho binadamu ameundwa na mada mbili, material mbili imetengenezwa, mada mbili zimetengenezwa za kuundiwa binadamu. Binadamu ni allahmu wa damu na arruh, mwili huu tuwa nao ambao umeundwa kwa damu na nyama. Kisha pana ruh iliyomo ambayo kwamba ndiyo mashini, ndiyo muharrik ya kuharakisha hunu mwili. Mwili wa kawaida unahitaji kula ndio unapata nguvu, lakini roho inahitaji kucha Mungu. Kila roho ukiziwia kula hupanda zaidi. Malaikatur Rahman, Malaikatur Rahman ni makhluq, viumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini washinda wengi katika binadamu, si binadamu wote kushinda malaika, la, bal mitumi, katika baadhi ya mitume imeshinda malaika, lakini wengi katika binadamu hushindwa na malaika. Kwa nini? Ikiwa ni kusali na sisi twasali, ikiwa ni kufunga, ikiwa ni kuleta tasbihi na sisi tuleta tasbihi, ni kuleta dhikri tuleta dhikri, lakini ile ruhania yao yapata nguvu kwa sababu hawali kwa sababu kwamba wao hawali wala hawani. Ruhania ya kimalaika huwa ina nguvu zaidi, wala hawalali. Ruhania ina nguvu zaidi, wala hawana wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafasi kama hini ambayo kwamba aliwapatia malaika akatupatia na sisi katika mwezi wa Ramadhani, akatuzilia mtana wa mwezi wa Ramadhani kula, kunwa, Kufanya tendo la nikaha katika mtana wa Ramadhani ili roho zetu zipate nguvu za ruhania, za rabania, kwa sababu hizi kula kula kuna kuna hizi ladhati za vunda ile ruhania ya roho. Tupae, tupate nguvu, tuende kiroho na sisi. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi wa kutengeneza roho, kuipa nguvu roho mpaka ufike mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mpaka afike mahala kwa kunirubia kwangu mimi awe yeye ni sikio langu, ni mkono wangu, ni mguu wangu, hakadha. Ni huu mwezi wa Ramadhani. Walfikr, na kutengeneza fikra. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutengeneza wewe fikra yako kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhlau anha kulla qaidi yauquha. Ramadhan huvua katika roho ya binadamu kila kipingamizi ambacho kwamba champingamizi kupanda, champingamiza kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani unaondosha kile kipingamizi, kiziwizi ambao kuziwia wewe. Mwezi wa Ramadhani, wayuli manara alhaqi wasidqi wasabri, na huweka juu mnara wa haki na ukweli na kusubiri katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo itakanalo ni tubadilike, tuate mazoea tuliyozoea mara mtana, tubadilike. Ikiwa katika ibada tubadilike, engeza. Ikiwa katika wewe ni mpotevu, toka huko katika upotevu. Taghayurat ipatikane, upatikane qiyamul layl, kupatikane qira'atul Qur'an kwa wingi, kupatikane. Na ikiwa wewe ni watu wa mkoka, ni watu wa miraa, hebu jaribu kwa mwezi huu wa Ramadhani, wata lillahi ta'ala, wata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu ametuletea katika mwezi huu mtukufu. Usibaki nyuma nyuma, usiwe ni mtu wa kubaki nyuma katika mambo ya kheri. Ufanye lile ambalo kwamba wewe uliweza kulifanya. Waweza kusoma Qur'ani, soma Qur'ani kwa wingi. Waweza kukaa itikafu, kaa itikafu. Waweza kutoa sadaka, toa sadaka, kwa sababu malipo ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti na malipo ya miezi mingineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mungu asema kullu amal ibn adam lah, kila amali ya binadamu lah yake, illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li, saumu ni yangu, yadau ta'amahu wa sharabahu liajli, aata mtu kinywaji chake, tena hata kuata, kwa sababu alikuwa waweza wewe kuingia chumbani mwako ukala ukanwa, kisha ukatoka ukasema mmefunga, hakuna kujuae. Ndio wale alqom atuambia kwamba saumu ni siri ya Mungu na mja wake. Basi Ni siri kubwa sana. Ukiweza kuihifadhi siri kama hini, basi min alfaizina wewe. Mungu asema aata chakula chake, aata kinywaji chake, aata starehe yake, liajili, kwa ajili yangu mimi. Naam, kwa ajili ya Mungu tu, kwa ajili ya Mungu peke yake. Lau humwogopi Mungu hungeleata hiyo, lakini mpaka ulipoata wamwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unao uwezo wa kuweza kujifita ukala ukanwa, na hakuna yoyote ambayo kwamba atakupambanua kwamba wewe umekula na umekunwa. Atadai kwamba Ahmad Ramadhani amefunga tu, lakini umeata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tena kwa kuonesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu umeata wewe. Mida mingine usiku umetamani kitu ukatengenezewa kabisa, haya tukataka basi wata kajogo nijinyoshe nitainuka, na watamani haki kutamani kila kitu. Kwa bahati mbaya kule kujinyosha ukiinuka, mwadhini wa pili waadhiniwa kile pale kiona, lakini mshadhiniwa basi خلاص nata umeata hugusi, uko tayari kaenda kimwagwe kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya saumu ni ibada kubwa sana sana kwa ule ambao kwamba atafunga. Saumu kwa lugha nyingine ni as-sabr, kusubiri. Wanazuoni, hii ni hadithi katika kuifahamisha, kwa sababu Mungu asema amali zote za binadamu ila saumu ni yangu mimi, na mimi ndio nitakayokuilipa, ana alladhi ajzi bihi. Kwani amali nyinginezo hizi si zake Mwenyezi Mungu? Yeye hatulipi? Hapa wanazuoni wakajitahidi katika kufahamisha, wakasema kwamba amali zote zina ria, zina ria. Pana madhina au pana uwezekano kwamba umefanya kwa ajili ya fulani au umefanya kwa ajili ya haya. Wenzako wote waenda kusali na wewe basi hata mnende. Au umefanya kwa ajili utajike, umetoa pesa zako kujenga msikiti ili uambie fulani ni tajiri. Hakadha umeenda hija ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ili waseme fulani bwana muogopa Mungu sana, uenda hija kila siku. Lakini saumu huna namna ya kuifanyisha wewe kwamba uonekana umefunga na hukufunga. Ukimfunga umefunga kweli, na hukufunga hukufunga, hakuna ria. Wanazuoni wanatuambia mafumo mazuri. Kwa hiyo alipokuwa hana ria ni kwa ajili ya Mungu, ndiye Mungu akainasibisha kwamba yangu tu hii. Lakini Mutawalli Shuara ana mafumu yake hapa, asema Mutawalli Shuara, mwanachuoni mkubwa, mufakir Islami, mcha Mungu, sufi mkubwa kabisa, asema yeye ana mafhumu hapa pia kwamba kullu amali bin adama lah, kila amali ya binadamu ni yake yeye. Asema kwa maana kwamba amali zote isipokuwa saumu hufanyiwa mtu mwingine na amefanyiwa watu wengineo. Ikiwa ni kusali, tayari pana watu wamesujudia sanamu, pana watu wamerukuia sanamu, tayari patikana musharaka hapo baina Mungu na mtu mwingine. Ikiwa ni haji, tayari pana watu wamewazunguka wa sanamu, wafanya tawafu kwa sanamu, tayari kumepatikana. Tayari kumeondoa sa'i Safa na Marwa, sa'i imepatikana kwa ajili ya masanamu.
Ikiwa ni kutoa sadaka, tayari pana watu wametoa sadaka kwa ajili ya masanamu, lakini hakuna ibada ya saumu kwamba pana kaumu fulani kaida yao hufunga kwa ajili ya sanamu fulani. Hakuna hiyo. Zaingia tabu zote. Hakuna mila yoyote wala kikundi chochote ambacho kwamba hufunga kwa ajili ni ibada fulani kwa sanamu fulani. Leo twafunga kwa ajili ya sanamu fulani, hakuna hiyo. Hasa ilipokuwa ibada hii ni hakupatikana musharaka baina ya Mungu na kitu kinginecho, Mungu akaihusisha kwamba ni yangu tu hii, na litapokuwa ni yangu tu na wewe ukatimiza, basi wa ana alladhi azibihi. Oho, lugha Mungu hiyo. Hakwambia takupatia mamilioni ya thawabu, wa ana alladhi ajzi bihi. Hukuatia mwenyewe sasa kujaza, hukuatia mwenyewe kujaza. Ustadh Muhammad akwambia, akaja tajiri hapa akatoa mgao, na ni mwezi wa mgao huu wa Ramadhani. Mlionato matajiri, saidieni masikini na wao wapate kufurahika katika mwezi wa Ramadhani. Hata kwa shilingi 50 yako, si kila siku kutoa sadaka yako kufuturisha. Toa, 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 toa. Kapatiwa 50 50. Alipokuja kwako akamwambia, wewe utaniona. Alipokuja kwako akasema, wewe utaniona ofisini wewe. Hebu jaza, utafikiriaje wewe? Ile 50 nafikiri utaka sufuri tu, sufuri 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 sufuri. Ndio Mungu sasa. Sala 10, zaka 10, kadhaa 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 kadhaa, saumu ofisini. La ilaha illa Allah. Ma tujiandaeni na ofisini, huwezi kwenda hivi hivi mpaka upige tati nzuri, kila kitu kizuri zuri, ndio ndo ofisini. Hivi utoka na yebo yebo wewe na kikanzi kaenda ofisini, huendi hata kwa kuazima utaazima. Kwa hivyo na kwenda kwa Mungu huko lazima tujisafishe moyo, tujisafishe roho. Jamani, saumu ni mwezi wa kubadilika. Kaa mwenyewe ujifikirie, ujitizame. Je, nimebadilika kwa jana na leo? Jitizame. Bado jibadilishe, jifanyishe ubadilike. Toka kwamba ulipo katika daraja ya chini uende katika daraja ya juu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri. Mwenyezi Mungu atuepushie kila shari. Mwenyezi Mungu yale ambayo ameandaa katika mwezi wa Ramadhani kuandalia wale ambao kwamba anawapenda, na sisi atujalie miongoni mwao, atupatie yale ambayo kwamba ameandalia wenye kufunga na saumu zao kusihi, asamehe madhambi yetu. Wewe ukiwa na madhambi yako, man kana yashku udhma daira dhunubi falyati fi ramadhana baba tabibihi. Una mijidhambi, kila kitazama huku jidhambi, kitazama huku jidhambi, kitazama huku jidhambi. Mwezi Ramadhani umekuja huo. Ule ambao hushtakia ugonjwa wa madhambi, basi daktari wake ni mwezi wa Ramadhani. Njoo katika Ramadhani, amua wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani haimaliziki, wewe umeshakushafika. Siku moja tu ya Ramadhani wewe ukijikonyoa sawa sawa, khalas, hushinda dunia na zilamu na dunia siku moja. Je, siku 30? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.